يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Insha Allah tutakianza kitabu cha maua yenye kung'ara yenye kuadimika mpaka kukimaliza, na Mwenyezi Mungu akituwafikisha kukimaliza, tutaingia kitabu cha pili, sehemu ya pili, juzuu ya pili ya kitabu hichi cha maua yenye kung'ara yenye kuadimika. Maua yenye kung'ara yenye kuadimika ni jina la hichi kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na ambacho kimeandikwa kwa mfumo wa maswali na majawabu kama alivyoeleza mtunzi kwenye utangulizi wake, na kimeandikwa hivyo pamoja na kurejea rejea maelezo ili yule ambaye anasomeshwa kitabu hicho iwe ni wepesi kwake yeye kufahamu yale ambayo anasomeshwa. Na kimeitwa hichi kitabu kwa jina la maua yenye kung'ara yenye kuadimika kwa njia ya fumbo. Yani hichi kilichomo ndani ya kitabu ni kitu ambacho ni kizuri lakini kimeadimika. Yani si sana kuzungumziwa, si sana kuwa nacho watu, yani si sana kukijua watu. Ndiyo makusudio ya neno maua yenye kung'ara yenye kuadimika. Swali la kwanza katika kitabu hichi cha maua yenye kung'ara yenye kuadimika, baada ya utangulizi ambao kila mmoja na usome huu utangulizi ili afahamu mtunzi alichokikusudia kutokana na kitabu. Swali la kwanza limebainisha hukumu ya kujifunza masala yaliyomo ndani ya kitabu hichi cha kwanza na sehemu ya pili. Masala yenyewe ni masala ya hedhi, nifasi na masala ya istihadha. Pia huingia ndani ya hukumu hii masala ya josho pia. Ni ipi hukumu ya kujifunza masala ya hedhi, nifasi na masala ya istihadha? Pia ni ipi hukumu ya kujifunza masala ya josho? Jawabu: kujifunza masala ya hedhi, nifasi na masala ya istihadha ni faradhi kwa kila mwenye kufungamana na masala haya. Basi ni faradhi juu ya mwenye kutokwa na damu ya hedhi kujifunza masala ya hedhi, na ni faradhi juu ya mwenye kutokwa na damu ya nifasi kujifunza masala ya nifasi, na ni faradhi juu ya mwenye kutokwa na hedhi au nifasi na ikavuka wingi wake kujifunza masala ya istihadha. Ama ambao si wenye kutokwa na damu hizi, basi ni faradhi kifaya juu yao kujifunza masala haya ili kuwafundisha na kuwafahamisha wahusika, lakini ni faradhi kifaya tu, so lazima moja kwa moja faradhu aini kwamba wajifunze wale ambao si wahusika. Kwa mfano, mwanamke ambaye yeye ni mwenye kutokwa na damu ya hedhi na hajaingia kwenye masala ya nifasi wala istihadha, yeye ni inamlazimikia yeye kama yeye kujifunza masala ya hedhi, ni faradhi, kwa maana ya kwamba akiwa hajafanya anaingia kwenye haramu na amefanya katika madhambi makubwa kwa kuacha kujifunza anayomlazimikia. Na mwanamke ambaye anatokwa na damu ya nifasi inamlazimikia ajifunze masala ya nifasi, na akiwa hajifunzi basi huyo anapata dhambi kwa kuacha hii faradhi, na ni katika madhambi makubwa. Na mwanamke ambaye ametokwa na damu ya hedhi ikavuka siku 15 au ametokwa na damu ya nifasi ikavuka siku 60, inamlazimikia kujifunza masala ya istihadha. Akiwa hajajifunza, huyu atakuwa ni mwenye kuingia katika madhambi makubwa. Ama ikiwa hahusiki na masala fulani kwa vile hajayaingia, hajatokwa na damu fulani, Au hatokwi hasana damu kama vile mwanamme au mwanamke ambaye yeye haingii kwenye damu ya hedhi wala nifasi. Ikiwa ni hivyo, ye haitokuwa ni faradhu aini kwake yeye kujifunza, bali itakuwa ni faradhi kifaya, yani inamlazimikia ajifunze ili awafahamishe wahusika, ili elimu ya dini pia isipotee, ili apate kuamrisha mema na kukataza maovu. Na pakisemwa ni faradhi kifaya, maana yake inamlazimikia ajifunze ikiwa hakuna ambao wamejifunza wakawafundisha wahusika, au wapo waliojifunza lakini haiwezekani kuwafundisha wahusika wa sehemu hiyo aliyopo yeye. Kwa hiyo na yeye itamlazimikia kujifunza masala hayo ili kuwafahamisha wahusika. Kwa lugha fupi, ikiwa mtu anahusiana na masala haya yanayokuja mbele, basi itamlazimikia kujifunza na kuyafahamu na kuyafanyia kazi. Ama ikiwa mtu hahusiani na haya masala ya hedhi, nifasi, istihadha na kadhalika, huyu ni faradhi kifaya kwake yeye kujifunza. Yani ikiwa yeye anaweza kuwasaidia wahusika ili wayajue masala haya na yeye hahusiki na masala haya, basi itamlazimikia ajifunze ili awafundishe hao wahusika. Basi pindi wakijifunza baadhi, yani wale ambao si wahusika, na ikaondoka tabu ya kutompata mwalimu wa masala haya ya hedhi, nifasi na istihadha na josho, haitowalazimikia wengine kujifundisha masala haya. Yani wale ambao si wahusika haiwalazimiki tena kujifundisha, kwa sababu wao iliwalazimikia kujifundisha ili kuwafunza wahusika, na wale wahusika wana uwezo wa kumpata mwalimu. Kwa hiyo si lazima tena wale ambao si wahusika kujifunza, kwa sababu upo uwezekano wa hawa wahusika kumpata mwalimu wa masala hayo. Kwa hiyo italazimika kwa hawa wahusika sasa kumfuata huyo mwalimu ili kusoma kwake yeye. Na pindi wakijifunza baadhi masala haya, lakini bila ya kuweza kujifunza kwao baadhi ya wahusika wa masala haya, basi itamlazimikia mwenye kuweza kuwafundisha hao wahusika kujifunza masala haya na kuwafundisha hao wahusika. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
يا.